A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wadhuha
والضحى
wal-layli idha saja.
والليل إذا سجى.
Ma waddaka rabbuka wama qala.
ما ودعك ربك وما قلى.
Walal akhiratu khairun laka minal ula.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Walasawfa yu'tika rabbuka fatarda.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Alam yajidka yatiman faawa.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Wawajadaka dhallan fahada.
ووجدك ضالا فهدى.
Wawajadaka ailan faaghna.
ووجدك عائلا فأغنى.
Fa amma al-yatima fala taqhar.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Wa amma as-sa'ila fala tanhar.
وأما السائل فلا تنهر.
Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Sadaqallahu al-azim.
صدق الله العظيم.
Naam, haya ndio yanayotakiwa tufanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhan.
Kwa hiyo hata ukiwa nyumbani, ukiwa peke yako, hautakiwi kabisa kutukana, kusema maneno mabaya. Na hata ikitokea mtu kakupiga pa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, usimrudishie wala usimwambie. Sema fil qalbi, ndani ya moyo wako binafsi, kasema inni swaimun, inni swaimun, kwamba mimi nimefunga. Yaani atakukusikia wewe akusikii, unasema inni, mimi nimefunga bwana, siwezi kufanya mambo hayo. Kwa hiyo Ramadhani unaona inatutengeneza ili tupate ile aliposema Mwenyezi Mungu, la'allakum tattakun, ili tupate kuwa wacha Mungu. Hayo ndio malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala hatujaletewa Ramadhani kuwa kama kwetu ni nini, ni adhabu. Na kwa kumalizia tu, kwa sababu Ramadhani imeletwa kwetu zawadi, ndio maana kwenye Ramadhani tumeletewa kuna kitu kinaitwa Lailatul Qadr. Lailatul Kule tunasoma inna anzalnahu fi lailatil Kwamba imeteremshwa na Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika usiku wenye nini?
Qadr. Qadr. Wenye cheo.
Wenye cheo. Sasa huu usiku wenye cheo ukifanya jambo moja unaambiwa khairu min alfi shahr, kwamba jambo hilo umefanya zaidi ya miezi 1000. Yaani umekutwa na Lailatul Qadr unaswali rakaa mbili, unahesabiwa zile rakaa mbili sawa sawa umeswali zaidi ya miaka 1000. Na miaka 1000 ukikalkulate unapata labda miaka sijui 83 na pointi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaona sisi miaka yetu ya kuishi labda miaka 63, 70, wenzetu waliishi miaka 1000 huko. Tutafanana nao vipi? Ili tufanane nao ni lazima atuletee mwezi mtukufu wa Ramadhani na atuletee Lailatul Qadr. Ili ukifanya jambo hilo ndani ya Lailatul Qadr ukasoma Qur'an, wewe utahesabiwa umefanya sawa sana miaka 80 na ngapi? 83, ambao zaidi ya miezi 1000. Ukifanya miaka 10 Lailatul Qadr umekutana nayo sasa na miaka takribani 830, ndio unaweza ukapambana na kaumi Nuhu kule, watu ambao waliishi labda miaka 1000 huko. Kwa hiyo mimi niwahusie wanafunzi wangu na mdumu na ibada. Kuna siku ndani ya huo mwezi mtukufu wa Ramadhani nilipita siku moja, nilimkuta yule kaka yenu Salumu alichokifanya mtihani mkubwa sana. Yaani kwa Qur'ani tulomfundisha na tulichokutana nacho ni kitu mbali mbali kabisa. Kwa mimi naamini nyinyi mmehifadhi Qur'ani. Qur'ani ukihifadhi Ukiifanyia wema itakusaidia, lakini ukiifanyia jambo baya Qur'an inaweza ikafanya ikakudhuru. Inshallah, kwa kuwa muda umekwisha, basi tuondoke majumbani. Lakini tukiondoka hapa leo, tunaondoka hii saa 4 adhuhuri kama kawaida. Ikifika msikitini muda wa swala, tusisahau kwenda msikitini inshallah. Kwa kusema hayo kama ilivyo ada, basi baada hapo tutakuwa tu wenye kuondoka baada ya kumaliza dua inshallah.
Kaka, mimi nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Mimi hapa kakangu kumenishinda.
Kwa nini?
Mambo unafanya mkeo yaone. Mimi nilikuwa naomba ruksa yako tu kakaangu niondoke nyumbani kwa mama.
Lakini dada, singevumilia tu mwezi uishe ndo uende.
Nivumilie?
Mvumilie tu kidogo.
Yaani mambo makubwa ananifanyia mimi nivumilie? Au unataka siku nikute mzoga mimi hapa? Ikiwa chakula tu anaficha. Siku nitakuta chakula nitakula, kumbe kaeka sumu. Kaka, nyumbani si hatuna shida, nadhani mwenyewe unaelewa hilo swala. Nimekuja tu kukaa muda mchache na wifi yangu. Eh? Kwa kipindi hiki. Sasa mtu ambaye nilimfuata, kumbe mimi hanipendi. Kuna haja gani ya kuendelea kukaa hapa kakangu? Kakangu mimi nimeshindwa. Bora niondoke zangu kwa mama yangu.
Lakini ungevumilia tu dada.
Sawa? Nimechoka kuvumilia, siwezi. Siwezi, naomba nisamehe sana. Mimi naondoka. Si umenielewa? Wewe endelea kukaa na huyo mke wako. Mimi siwezi kakangu.
Sawa, sawa kama umeamua hivyo sawa.
Kwa hiyo siwezi kukaa kuendelea.
Jero, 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 chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo. Ah, tunamaliza, maliza, maliza, maliza. Huku, huku, huku. Jero, 200. Hiyo, hiyo, chukua, chukua, chukua. 100. 100, 100. Oh!
Embe tunda tunda embe embe.